Mtu ambaye haombi anaenenda kwa kufuata jitihada zake mwenyewe, anafikiria kama ni namna ya kuonyesha uwezo wake wa yeye kuwa kiongozi, wakati anachokionyesha ni kuonyesha mtu aliyechanganyikiwa na kuvurugwa, very desperate. Ukiongea na Mungu, maamuzi yako yanakuwa ni very sharp, you know exactly what to do. Lakini ukianza kutumia nguvu zako na jitihada zako, pale ndipo utapoanza kudoubt, na hili nitaliweza? Kwa sababu bila Mungu utaanza kuuliza ulimwengu namna gani ya kuweza kufanya mambo yako, na unavyoanza kuuliza ulimwengu namna gani ya kuweza kufuata matokeo ya kitu unachokitaka, ulimwengu wenyewe ushapotea huo. So inawezekana vipi ulimwengu uliopotea uje kukupa majibu ya matarajio na matokeo ambayo unayatafuta wakati ulimwengu wenyewe ushapotea? So itakachotokea ni kwamba mwanaume utajikuta unapenda sana kuongoza, lakini upende kusikiliza. Ukitaka kuanza kuchukuliwa serious, lazima utengeneze mazingira ya watu wengine kujifunza kupitia wewe kwanza. Tena iko hivi, sio kama mimi naomba praying to God kwamba mimi ni mnyonge sana. No, mimi naomba kwa sababu najua matokeo ambayo yatatokea nikiacha kuomba. Mtu anayemwomba Mungu anafanya mambo yake kwa utofauti sana na mtu ambaye anatumia strategy zake na resources alizonazo. Kwanza unakuwa na utulivu, unakuwa na peace of mind. Watu watakuja, watu wataondoka, watu watakushambulia, kutatokea machafuko like what's happening right now, but you will have calmness and peace ambayo hakuna sehemu yoyote for now unaweza kwenda kuipata hii peace ambayo utaipata kama ukijicommit mwenyewe kwenye prayer. So ukitaka kupata the real power, ipate kutoka juu na sio kwenye comment section Instagram.